Nitoe taarifa rasmi kwamba nimejiuzulu rasmi kuwa makamu mwenyekiti wa Yanga, na nimejiuzulu kwa sababu, na najiuzulu kwa masikitiko, kwa sababu pia naamini nilikuwa bado na kipindi kingine cha kuitumikia Yanga mpaka 2020 kwa mujibu wa katiba yetu. Lakini kilichonipelekea kufanya hivyo ni namna ambavyo baada sehemu ya utamaduni mpya ambao unaanza kujitokeza.
Tatizo nisikize mimi kamera hiyo.
Siku ya Ijumaa iliyopita nimeona clip mbalimbali zinatembea kwenye mtandao. Lakini clip hizi ziko nyingi zinazotembea za kubeza, za kufanya nini, hizo sio shida sana, kwa sababu ndio dhamana ambayo tumepewa na unaongoza watu ambao wana tabia pia tofauti. Lakini shutuma zimekuja, zimefikia kwenye clip inayotembea, inaelezea kwa uwazi kabisa kwamba inahamasisha watu mbalimbali kuja nyumbani kwangu na mapanga na majembe na shoka. Sasa mimi nikafikiria huku mimi na shamba nakoishi kiasi kwamba wanataka kuja kulima au kuna nini? Lakini ukiangalia unaweza ukapuuzia kwamba anayeongea natakiwa nimpuzie tu. Lakini pia shida ni kwamba nijaribu kuangalia, hizi ndio tuhuma pekee nzito katika maisha yangu kuzisikia zinaelekezwa kwa kiongozi wa mpira wa miguu. Haya ni maamuzi ambayo nimeyafanya kwa moyo wa dhati, lakini pia nasikitika kwamba sijaweza kukamilisha kile ambacho nilikuwa nafikiria kukifanya katika muda wangu kuweza kuisaidia. Ikumbukwe pia klabu hii imekuwa haina mwenyekiti. Klabu hii ilikuwa na wajumbe zaidi ya watatu ambao walijiuzuru. Klabu hii ilikuwa na wajumbe zaidi ya mmoja ambao pia kama wawili ambao walikuwa hawahudhurii vikao. Tulikuwa na wajumbe wastani kama watano ambao walikuwa wamebakia kwa ajili ya utekelezaji wa majukumu ya kila siku. Lakini pamoja na hayo, muda wote huo tumejitahidi, baada ya kurithi kuanza kukaimu, sisi tumesimamia kama viongozi kuanzia mwezi wa pili kulipa mishahara ya wachezaji. Ukiangalia mwezi wa pili mpaka sasa labda ni miezi kama 18, lakini kwa wastani miezi, kwamba wajibu wenu nyinyi mna nafasi kubwa sana kwa ajili ya jamii. Nyinyi ndio mna uwezo wa kuifanya jamii iende kwenye mwelekeo ambao ni sahihi ama sio sahihi. Lakini pia kuna baadhi ya vitu vinakuwa sio sawa. Unakuta labda wakati mwingine chombo cha habari kinaamua kuaccommodate mtu mmoja tu ambaye pia yuko negative, na hiyo imekuwa kwa muda mrefu. Lakini pia wakati huo kuna vitu vingine vinajitokeza ambavyo sio vizuri. Kwa hiyo nadhani kuna haja pia kuliangalia hilo kwa makini sana. Lakini mimi kwa ujumla wake naweza kusema bado mmefanya kazi nzuri, mmenipa ushirikiano mkubwa sana katika muda ambao nimetumika. Pia tangu nikiwa mwenyekiti wa bodi ya ligi, ambayo pia madaraka hayo yalikoma siku chache zilizopita, na sasa hivi kwamba yamekoma pia ya uongozi wa nafasi ya Yanga, lakini bado hayatakoma katika maendeleo ya michezo, kwa sababu pia bado tuna wajibu wa kuisaidia jamii na kile ambacho tumejifunza kuendelea kuelimisha watu. Lakini pia niwaombe radhi kwa wale wote ambao nitakuwa nimewakwaza katika kipindi changu cha uongozi, aidha kwa kauli zangu, japokuwa mimi sikuwa msemaji sana vyombo vya habari, lakini niwaombe radhi sana. Lakini pia niwashukuru wengine wote viongozi mbalimbali wa timu zingine ambazo nimeshirikiana nao, kwa sababu sikupata pia nafasi ya kufanya press pia baada ya kuwa nimeondolewa kwenye madaraka ya bodi ya ligi. Lakini nitumie fursa hii pia kuwashukuru vilabu, lakini na kuwatakia pia kwamba waendeleze, na hakuna mahali bodi ya ligi imeshawahi kuwa imewahi kupita katika njia rahisi ili ijitegemee. Kwa hiyo naamini viongozi watasimamia hilo na kuona kwamba mafanikio yanafanikiwa. Na ikumbukwe kwamba nafasi yangu mimi kama makamu na ambaye pia nilikuwa na kaimu mwenyekiti, klabu ya Yanga ni mali pia, na mali zote za klabu ya Yanga zinasimamiwa na baraza la wadhamini. Kwa hiyo klabu itakabidhiwa kwa baraza la wadhamini. Lakini pia niseme kitu kimoja, ningependa pia kupata swali kwamba kipi bora, klabu ya Yanga au familia yangu? Kwa mimi natumaini ni familia yangu kwanza, alafu itakuja mambo ya mpira, kwa sababu nimeanza kutoka kwenye familia, nilipata ridhaa familia kufanya kazi hizi. Kwa hiyo sidhani ninaweza kuwa kwenye position nzuri ya kukubali Kwamba kuna watu tunaingiza uharamia wa kuanza kuzungumzia watu. Watu wengine wanaweza kuchukulia kwamba ni woga, lakini niwaambie ni nani ambaye anaweza kasikia kwamba mtu anahamasisha watu waende kwenye mapambano, waende na mapanga. Na kibaya zaidi, jamani, mtu anazungumzia swala la nafasi ya kwamba anamwomba rais wa Jamhuri ya Muungano. Tumefika mahali tunataka kumchezea hata rais wa nchi, kwamba unamuomba muda angalau kwamba apewe hata dakika 5 15, utamuomba Magufuli afanye namna hii? Sidhani kama ni lugha sahihi kwa kiongozi wa nchi, kwamba ili waruhusu mimi nije kushughulikiwa. Na unazungumzia kwamba anasema Sanga ni nani? Yeye anakuwa juu ya serikali. Jamani, mimi ni Mkristo, mimi ni Mlutheri. Walutheri huwa tunaambiwa au Wakristo wote tunaambiwa kwamba tunapaswa kutii mamlaka zinazotuongoza. Na huo ndio wajibu wa mtu yote kufanya hivyo. Leo mtu anasema kwamba anadiriki kuzungumzia zaidi kwamba yeye anakuwa juu ya serikali, basi serikali haipo. Tunatengeneza image gani? Kwa hiyo mimi niliona kwamba unaweza ukalipuzia, lakini mimi naliangalia kwenye engo ya picha kubwa kwamba who is behind this na dhamira ni nini. Kwa hiyo nikaona kwamba kusema kweli hakuna sababu. Ukiangalia una dedicate muda wako, una dedicate shughuli zako zingine, unakwamisha mambo ya familia, unafanya shughuli zingine, lakini bado kuna mtu mwingine ambaye anasema ni mwanachama. Kwa sababu leo inaanza kwangu, kesho itakuja kwa mtu mwingine. Kesho kutwa mtasikia mtu kapigwa mapanga. Kesho kutwa itakuja kwa waandishi wa habari, wewe kwa nini umeandika habari hizi? Sasa ni madhara, tunatakiwa tulinde utamaduni na uhuru wa nchi yetu. Amani lazima tuidumishe. Mtu anayetakiwa kudumisha amani ni sisi wenyewe. Hakuna mtu mwingine wa kutuambia tudumishe amani zaidi ya sisi kufanya wenyewe. Kwa hiyo nilikuwa na shauri na kwa umakini mkubwa tuliangalie hilo kwenye jicho pana. Na mimi naomba leo ukiangalia, pamoja kwamba ile clip imetoka kwenye media, sijaona, unless inawezekana sijaangalia labda vya kutosha, sijaona hata mtu mmoja akikemea.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.
Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya proceed to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.